Ni Kakwale TV.
Habari na karibu mtazamaji wa Go Together Adventure. Leo tuko huku Milanzi, katika huu mlima wa Itolele katika himaya ya Chifu Katata. Kuna mengi ambayo tunakwenda kuyazungumza na kuyatazama, utaweza kuyaona nawe pia. Karibu sana. Tuko na Chifu Katata, twende site.
Cha msingi ni nachokiona hapa, kuna historia nyingi ambazo tutazipata kutokea katika himaya hii, kwa sababu katika maelezo ya chifu ni kwamba kwenye himaya hii ndio himaya mama ya himaya zote mkoa wa Rukwa, kwamba chifu wa kwanza alitokea hapa, basi wale wengine walipata uchifu kutokea katika himaya hii. Kwa hiyo kubwa zaidi, ambatana nasi, tuko na Go Together Adventure, lakini kubwa zaidi tuko na Mwangaza Media, tuko na Nesa Busy Media, lakini pia tuko na Kakwale TV. Kubwa zaidi tunataka tukuangazie ni nini ambacho kipo katika himaya hii cha kihistoria ambacho ukikitazama basi unajua Rukwa ni sehemu ya chimbuko la Wafipa. Kwa hiyo Wafipa wote ambao wako mikoani tujue kwamba hapa ndio chimbuko lao. Go Together Adventure, labda sasa ni mwongozo wako kutusaidia kusaidiana pamoja na chief kutupeleka huko.
Karibu.
Asante, nashukuru. Mimi nafikiri ndiyo Bwana Chifu Chilingo Charles Katata ambaye ndiyo chifu ninayekaa kwenye maeneo haya ambayo ni ya kihistoria ya Ufipa na ambapo ndio chimbuko la Ufipa, na mimi ndio mlinzi wa maeneo haya. Kwa hiyo Milanzi ndio chimbuko la Ufipa. Unaposikia mtu anaposema Rukwa au Sumbawanga, ni lazima utaje eneo hili muhimu Milanzi, maana chifu wa kwanza katika nchi hii ya Ufipa alikaa hapa Milanzi na kwenye maeneo haya, na haya maeneo tunayoingia ndiyo maeneo yake ambayo alikuwa anafanyia ibada mbalimbali na maombi mbalimbali kwa ajili ya shughuli zake za kimila. Maana utatazama hapo zamani, wakati ameingia yule chifu, dini ilikuwa bado. Kwa hiyo sehemu hizo walikuwa wanafanyia maombi, wakiamini maombi yao watakapoyafanya hapo wanapoomba, wanakuwa wameunganishwa na Mungu. Kwa hiyo nasema karibuni sana kwenye maeneo haya.
Asante. Hii mimea ina kazi gani?
Minyaa hii ni miti tu ya asili, lakini zamani ilikuwa inatumika, yani Wafipa tulikuwa tunajua ndio gumu. Ukiuvunja
Ukitembelea kwa waganga wa kienyeji utakuta wamepanda hii, wanatumia wengine kupigia na
wengine wanasema ni dawa. Ni dawa vile vile, ni dawa ya asili walikuwa wanaitumia wazee wa zamani.
Naam, mpenzi mtazamaji wa tour hii ambayo imeandaliwa na Go Together Adventure, hapa kama unavyoona tupo zaidi ya watu wanne, ambapo ukiangalia kushoto kwangu mtu wa kwanza kabisa ni CEO mkurugenzi wa Go Together Adventure kutokea hapa Rukwa, lakini anayefuata hapo ni CEO wa Nesa Biz TV, lakini hapa anayenifuatia ni Chifu Katata ambaye sasa tupo kwenye himaya ya kihistoria ya watu wa kabila la Kifipa. Sasa kwa kwanza sasa tuende moja kwa moja kwa chifu kwa zile hatua za awali, atuambie katika eneo hili tulilopo kwanza ni eneo gani, lakini pia kuna taratibu zipi ambazo mtu akitaka kufika hapa anaweza akazitumia, alafu baada ya hapo sasa atupe historia rasmi ya eneo hili, na kukumbusha tu ya kwamba ni mimi Emmanuel Sanga wa Kakwale TV tukishirikiana na Go Together Adventure. Karibu sana chifu.
Asante, nashukuru. Nafikiri kama alivyosema kwamba mimi leo nafikiri ninao vijana wametembelea hapa kwa ajili ya kupata historia ya Ufipa na chimbuko la Ufipa, na ni vijana ambao mara nyingi sisi watu tunapenda kwamba ni watu wanaotusaidia kutangaza vivutio ndani ya mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo mimi ni msimamizi wa maeneo haya mahala tulipo, naitwa Chifu Chilingo Charles Tobias Katata, nakaa hapa Milanzi. Hii himaya inaitwa Nkansi. Sasa walio wengi mara nyingi wakati tunapotamka Nkansi wanafikiria labda ile Nkansi ana Manyere. Nkansi ndilo jina ambalo himaya hii ilipewa toka mwanzo.
Baada ya chifu wa kwanza kuingia katika nchi hii ya Ufipa ambaye alikuwa anaitwa Chifu Tatakwa. Chifu Tatakwa kihistoria ni chifu ambaye alitokea maeneo yanaitwa Utabwa, Kongo kule, watu ambao wanaelezea sana, lakini sio kwamba aliishi kule Kongo, alipitia kipindi kile ziwa lilikuwa halijawa refu sana. Alivukia sehemu moja inaitwa Kizumbi, akatoka Kizumbi pale akapumzika Wampembe pale. Baadaye alipanda milima akalala kwenye milima inaitwa Mtantwa huko maeneo ya Kana. Na maeneo hayo mimi toka nitawazwe mwaka 2017 nilishafika kwa ajili ya kwenda kuhasisi sehemu ambazo alipitia mtu ambaye tumelisi ulisi wake wa kitamaduni. Kwa hiyo nilifika mpaka kule Kizumbi, Wapembe nilifika mpaka kule Mtantwa alikopita. Sasa yule chifu alipofika hapa Milanzi alipendezwa na maeneo ya hapa, hasa alivyoona kulikuwa hapa milima, kulikuwa miti mizuri ya asili, kulikuwa visima vizuri, maji yalikuwepo ya asili. Kwa hiyo alipendezwa na hali ya hewa ya hapa, akakaa hapa Milanzi. Na alipofika, kwa simulizi za mababu zetu, ni kwamba si kwamba alikuta hakuna watu, watu walikuwepo, lakini sasa kipindi kile alipofika inasadikika dini ilikuwa bado. Na ukifuatilia simulizi za babu yangu inaonekana chifu huyo alipofika hapa ilikuwa ni karne ya 17 ndipo alipofika hapa Milanzi. Kwa hiyo alipowakuta watu katika maeneo haya, watu wachache sana, aliwauliza namna wanavyoishi hapa, aliwauliza mna mtawala? Wakasema hawana. Akasema sasa mimi kuanzia leo ndo nitakuwa mtawala wenu, na mimi naitwa Tatakwa, yaani mtu asiyesemwa. Kwa hiyo aliendelea kuishi hapa miaka hadi miaka mpaka alipokuja kufa. Sasa wenzetu hao mababu zetu walikuwa wanalithisha. Alivyokufa alilisi mwingine, alilisi chifu mwingine ambaye mara nyingi waga hawamsimulie sana, lakini ni chifu anaitwa Chankango. Alilisi hapa akaendelea, baadaye akalisi chifu mwingine anaitwa Ntaseka. Sasa utaona katika utawala wa Ntaseka ndipo pale Ntaseka alipoona hapana, hapa tumeshakaa vibaya, ngoja tutanue nini wigo. Pale ndipo alipoteua Walasi, na ndipo utaona chimbuko hili kwamba kweli hili ndio chimbuko la Ufipa kihistoria, kwa sababu hii himaya Nkasi ilikuwa ndio himaya kuu na ilikuwa peke yake. Sasa yule Ntaseka alipoingia utawala akaona saa hizi kutakuwa maadui wengi, hebu jaribu kutawala. Ndio akaanza kuteua watu tunaita Walasi. Akamteua mtoto wake mmoja, lakini kwa ule ule wa Ntatakwa, akampeleka sehemu inaitwa Liangalile. Tunaposema Liangalile ni maeneo yale ambayo unaenda mpaka Mpui, ambao makao yake makuu yako Mpui. Akamteua Mlasi kule, angalia eneo la Liangalile ambayo alikuwa ni Tatukamasi. Akampeleka mwingine, akamteua, akampeleka eneo lingine kule sasa hivi inaitwa Uchile, anakaa kule Laela ambao ndio makao makuu, ambao alikuwa anaitwa Chundu. Akamteua mtu mwingine upande wa ziwa Tanganyika, upande wa tuseme ni kusini mashariki hivi, na akamweka mtu mmoja anaitwa Zumba ili awe mwangalizi, na mwingine upande wa kaskazini mwa ziwa Tanganyika ambaye naye alikaa Nkana, alimuita Kalitolo. Alafu na mwingine alimpeleka ziwa Rukwa ambaye alikuwa anaitwa Kuulu. Na kihistoria Kuulu ni mtu ambaye wakati Ntatakwa aliingia hapa alimkuta. Neno Kulu yani ni mtu ambaye ni kitu cha zamani sana ambacho hata Ntatakwa alikikuta, ndio maana walijiita awane mne Kuulu. Yeye alimpeleka kuangalia kule. Waliendelea kukaa. Sasa kadiri watu walivyokuwa wanapanuka kihistoria kabisa, ukiangalia himaya kuu zinazotambulika ndani ya Ufipa hii ni nne tu, himaya kuu ikiwepo himaya hii ya Nkasi ambayo makao yake makuu ni Milanzi ambayo ndio chimbuko, kukawa himaya ya Liangalile ambayo makao yake makuu yalikuwa Mpui. Kuna himaya nyingine ambao walitawala watu hata tusema akina Sokolo huwezi ukawaelewa vizuri, ambao walikaa Umambwe, yani Mambwe kule kulikuwa mtu alikaa. Alafu kuna mlasi mmoja ambaye ni mlasi mkuu alimpeleka maeneo ya Ukimbwe kule. Kwa hiyo ukiangalia kihistoria kabisa himaya kuu ndani ya Ufipa ni nne na zote zilitokea Milanzi.
Okay.
Sasa tukiangalia kwa maana ya himaya zote nne ulizozisema, lakini pia na machifu waliotawala, labda kwa ufupi, labda kama unaweza ukakumbuka kila chifu alitawala kwa muda gani na akamwachia chifu mwenzie.
Sasa ndio hapo ndio nasema kwa bahati mbaya wazee wetu wa zamani hawakuweza kuweka kumbukumbu yoyote ya maandishi ya kuonyesha huyu chifu alitawala muda gani na kamwachia muda gani. Waliandika tu kwamba baada ya kufa Ntatakwa aliingia huyu Chankango, baada ya Chankango aliingia huyu Sikulu, baada ya Kulu aliingia huyu Ntaseka, baada ya Ntaseka aliingia Chombe, Chombe aliingia Ngalungume, Ngalungume aliingia Kwayayoshi, aliingia Ntatukamase, aliingia Chatengwa, aliingia tunaita Chatengwa, Chatakwa. Chatakwa katika ule utawala sana sana ule wa kizamani, tuseme karibuni ndiye alikuwa wa mwisho, kwa sababu baada ya Chatakwa kufa ndipo akalisi baba yangu, yani mzee Katata, na baada ya mzee Katata kufa ndo niko mimi mpaka sasa.
Okay. Sasa tumeshazungumzia historia ya namna historia ilivyokuwa mpaka sasa tuko hapa katika eneo hili la kihistoria. Tunataka tufahamu sasa himaya hii ya kichifu kwa maana ya eneo hili ambalo mwene wa kwanza alikuwa anafanyia matambiko hapa, mpaka sasa yale ambayo mwene alikuwa ameyaasisi hapa na yakawa yanafanyika na majibu yanapatikana hapa, je, mpaka sasa yapo na ni yapi ambayo yeye alikuwa anafanyia hapa?
Kwa kweli mpaka sasa yapo, japokuwa utaona hapo katikati kidogo yalidumaduma kidogo kutokana na hali ya siasa. Tuseme viongozi wa kisiasa mara nyingi ilifika mahala walipuuzia puuzia haya mambo, lakini tunaishukuru serikali, hasa wakati wa uongozi ameingia yule rais wa awamu ya tano marehemu Mheshimiwa Magufuli, kwa kweli Mungu ampokee. Alithamini sana na akakumbuka kwamba kuna kundi muhimu sana tumeliacha kwa ajili ya kuisaidia serikali majukumu mazito, hasa mmomonyoko wa maadili ambao ni kundi la machifu. Pale ndipo nguvu ilianza kutumika. Kwa yale yote ambayo Chatakwa alikuwa anafanya mpaka sasa yapo, tunayaenzi. Utaona mfano eneo hili tulilopo lilikuwa ni sehemu maarufu kwa ajili ya wao kufanyia maombi mbalimbali, dua, kumuomba Mungu, labda kumekuwa shida ya mvua, dua, pengine ametokea magonjwa, maana zamani hakukuwa mahospitali, dua kwa ajili ya kuombea hali ya amani na utulivu katika nchi yake vilikuwepo na mpaka sasa tunaviendeleza.
Okay. Sasa tunataka tufahamu pia kwamba kwa mwaka wanakuja watu kiasi gani kuja kudumisha tamaduni za kufanya dua maeneo haya ili kusafisha mambo yao, lakini pia kuomba kwa ajili ya vitu mbalimbali ambavyo vinatokea katika jamii.
Kwa kweli kwa mwaka wanaokuja ni watu wengi, kwa sababu utaona mlima huu mpaka sasa upande wa dini ni dini ya Roman Catholic wameshateua kule juu kwamba ni sehemu, huu mlima una historia yake maarufu, huwa wanahiji kila mwaka, kila mwezi wa tisa, kila mwaka wahujaji wanakuja hapa kutoka mikoa mbalimbali mpaka nje ya nchi huwa wanafika. Lakini kwa upande wetu sisi kimila, tunayo matambiko yetu ya kimila kila mwaka kwa ajili ya kusafisha maeneo haya, yaani tunasema kusafisha maeneo haya yawe salama. Huwa ni kila tarehe 1 mwezi Juni ya kila mwaka huwa tunafanya tambiko. Matambiko mengine huwa tunafanya labda ikitokea dharura fulani imetokea, huwa tunalazimika kuyafanya kadiri mizimu itakavyoelekeza.
Sasa kuna baadhi ya Wafipa ambao wako mikoani hawaamini kwenye swala zima la utamaduni na masuala ya kichifu. Je, sababu ya hao watu kutokuamini kwanza haya masuala ya kiutamaduni inaweza ikapelekea wao kuathirika kwa chochote kile katika maeneo waliopo?
Kwa kweli ni lazima waathirike, kwa sababu utaona mpaka sasa wao wamekuwa ni mchango mkubwa sana wa kusababisha haya mambo yetu, hasa wazawa kutoka maeneo haya ya Ufipa, haya mambo yaasiliwe na kutokuthaminiwa, kwa sababu yani mpaka sasa utaona tunakoelekea, mpaka utaona hata balozi si kitongoji mtaa ni makabila. Sasa makabila mengi yanapoendelea kukamata nchi ya Ufipa kutawala, ni lazima wadharau mila zetu, tofauti na wazawa. Kama wazawa wapo wametoka mikoani wamekuja wanatawala na mila hizo wanazifahamu, watasaidia sana kusimamia hizi mila. Maana utaona, utaangalia kama makabila mengine kama Wachaga, kila mwaka kila Mchaga lazima aende apeleke ripoti kwao, wakatathmini wanafanya nini ndani ya mkoa wetu. Lakini sisi wenzetu hao Wafipa hawaji kwa ajili ya imani zao, tena tunasema ni imani potofu.
Na ndio maana sasa tunapiga kelele kwamba jamani, jaribuni kurudi nchi hiyo ya Ufipa, msipoangalia itashikiliwa na wageni tu. Tunakoelekea ni kubaya, rudini tushike nchi yetu tusaidiane.
Je, kuna uhusiano wowote kwa swala la kuhusianisha utamaduni na mila potofu?
Yaani kitu kama utamaduni kama utamaduni uko vizuri, kwa sababu utamaduni ni masuala, yani unakuta kabila, kwa mfano sisi Wafipa wanasema utamaduni wa Mfipa ni mtu anayependa kulima, ni mtu mkarimu, ni mtu anayeheshimu maadili. Kwa sababu unakuta kwa mfano zamani sisi ilikuwa unapotaka kuoa lazima uombe ruhusa kwa wazazi, wazazi wahakiki kwamba wewe unalima vizuri. Mfipa anajua ni mtu ambaye sio mvivu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mila potofu ndio hayo tunaosema. Unakuta mtu alitokea hapa ameenda kule eti tu kwa sababu amepata cheo kikubwa, anaanza kusema unajua mimi nikirudi kwenda kujenga kule kwetu wataniroga. Zile tunaita ni mila potofu. Anajisahau kwamba yeye ni mwenyeji wa kabila hili la Ufipa. Kwa hiyo zile tunasema ni potofu.
Ni manufaa yapi ambayo mtu anaweza kuyapata kama akizingatia utamaduni, kwa mfano ibada hizi za matambiko, na ni manufaa yapi anayopata kiasili zaidi?
Yaani kiasili kwanza ni lazima mambo yake yaende vizuri, kwa sababu utaona hata vitabu vitakatifu vimeandika kwamba si kulikuwa nabii fulani. Kama sisi Wakristo tunaamini kwamba ukiwa na imani thabiti ya kuishi katika maadili mema ni lazima utamuona Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba akiwa na dhamira ya kuheshimu wazazi wake na mahala alikotoka, hata shughuli zake aliko zitaenda vizuri.
Sasa tunatamani tena kuendelea kufahamu, kuna swala zima linasemekana kwamba kama ulivyosema awali kuwa wanaogopa kuja kurudi nyumbani kwa kuogopa kwamba watalogwa. Je, mazingira haya ya kichifu yanajihusisha vyovyote katika swala zima la uchawi?
Yaani ndiyo maana vikao vingi huwa nasema na wengi nilishawaambia hata kwenye vikao kwamba nina mashaka na mtu ambaye ni chifu anajihusisha kwenye mambo ya ushirikina, kwa sababu kati ya miko tunaopewa na ninachofahamu mimi wakati nasimikwa nilitahadharishwa kwamba kama unajihusisha na jambo lolote la kishirikina au ulishawahi kufanya, tafadhali useme mapema, kwa sababu ni mwiko kabisa chifu kujihusisha na mambo ya ushirikina, kwani shughuli zako haziwezi zikaenda. Maana sisi ni watu tunaopiga maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wote tunaowatawala. Sasa kama ni chifu, huwezi kabisa kujihusisha na mambo ya ushirikina.
Kuna swali hapo natamani kulifahamu pia. Kumekuwa na baadhi ya machifu kukataa dini za Kikristo kwamba dini ya Kikristo na tamaduni havifungamani. Sasa tunataka tusikie kutoka kwako chifu, ambaye himaya hii ndio himaya kubwa kupita himaya zote. Ni kweli masuala ya kitamaduni na dini havishikamani?
Ukweli hiyo ndio tunasema ni mila potofu, yaani masuala ya kitamaduni na mila, yaani ni kitu kimoja, kwa sababu utakuta makatazo ya dini wanasema usiue, usizini, usifanye nini. Hata sisi mila ndivyo zinavyokataza, usiibe, usiwe, usionee, usiseme, yaani ni yale yale vinaambatana, amri zote zile za kanisa na makatazo ya kimila ni hali moja. Kwa hiyo tunaenda pamoja. Anayesema viendi pamoja anakuwa sio chifu kamili. Asante. Mimi kwa kweli wito wangu ninauona, kwanza niseme kama nilivyoshukuru kwamba Mheshimiwa yule wa awamu ya tano Bwana Magufuli, sijui ni maono gani ambao yani waka tunamshukuru aliyoyaona kwamba ili kundi la machifu, kundi la utamaduni, tunaona hata Mwalimu Nyerere kuna kipindi alitamka kwamba mtu asiyethamini mila, anasema kabila lolote lisilothamini mila desturi zake, basi hilo ni kabila mfu, yani sawa na mtu aliyekufa. Nafikiri kwa ufafanuzi wanajua kwani alikuwa na maana gani. Kwa hiyo ndio maana utaona wito wetu sisi tunapenda watu waheshimu mila zao. Ndio maana sasa hivi utaona watu wana usasa, mambo yako hovyo, mavazi yako hovyo, watu mambo yao unakuta hata nyimbo nyingine zinaimbwa hazina maadili yote ya kufundisha. Lakini utaona zamani hata ngoma zilikuwa zina maadili za kufundisha vijana. Vijana walikuwa wanaishi katika maadili mazuri, watu walikuwa wanaishi katika kuheshimiana, watu walikuwa katika hali nzuri, na ndio maana utaona hata maombi yale yalipokuwa yanapigwa ya kimila ni kama Mungu alikuwa karibu sana.
Ndio maana utaona sisi, naweza nikaja hapa nikaomba kabla hata sijafika nyumbani, pengine naomba mvua Milanzi itakuwa imeanza kunyesha. Sasa kwa sasa, kutokana na mchafuko wa dunia ilivyo, unakuta hali sivyo. Kwa hiyo tunaomba hizi mila na desturi, wala sisemi kwa kabila la Wafipa tu, hata kwa kabila zote nchi hii, tupende kuziheshimu mila zetu ili amani, utulivu na mshikamano iendelee kuwepo ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.